Serikali ya taifa la Urusi imeelezea wasiwasi wake mara baada ya rais wa Marekani Joe Biden kumuita kiongozi wa Russia Vladimir Putin kuwa ni mchinjaji kutokana na operesheni za kijeshi katika taifa la Ukraine. Taarifa kutoka katika serikali ya Urusi imesema kuwa ni dhahiri kauli hii inatoa ishara mbaya, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov katika mkutano wake na waandishi wa habari hii leo Jumatatu. Akinukuliwa amesema kuwa tunaendelea kufuatilia kwa karibu kauli za rais wa Marekani, amesema Peskov. Wakati wa ziara yake nchini Poland siku ya Jumamosi, Joe Biden alimwelezea Rais Putin kuwa ni mchinjaji ambaye hawezi kuendelea kuwa madarakani. Baadaye ikulu yake ya White House ikatoa kauli kukanusha kuwa Biden anataka mabadiliko ya utawala nchini Russia, wakati serikali ya nchi hiyo ikisema kauli ya kiongozi huyo wa Marekani inaweza kuathiri uhusiano wa nchi hizo mbili. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa kama sehemu ya makubaliano ya amani na Urusi, Ukraine iko tayari kujadili kupitisha hoja ya kutegemea upande wowote, lakini itabidi ihakikishiwe pande tatu na kupigwa kura ya maoni. Rais huyo anasema kwamba dhamana ya usalama na kutegemea upande wowote, kutojihami kwa nyuklia katika nchi yetu, tuko tayari kushughulikia, na hili ndilo jambo muhimu zaidi. Kiongozi huyo wa Ukraine akizungumza kwa lugha ya Kirusi anaongeza kuwa uvamizi wa Urusi umesababisha uharibifu wa miji inayozungumza Kirusi katika taifa la Ukraine. Matumizi ya lugha ya Kirusi katika taifa la Ukraine ni jambo ambalo limejadiliwa wakati wa mazungumzo ya amani kati ya Ukraine pamoja na Urusi, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters ambalo limetoa taarifa hiyo likisema kuwa Zelensky anasema Ukraine imekataa kujadili matakwa mengine yoyote ya Urusi kama vile kuondolewa kijeshi kwa Ukraine. Mimi ni Harith Jaha.